Mimi naomba kuongea na wewe.
Vipi?
Safi. Manyuki, mimi sipo hivyo unavyofikiria wewe. Hii ni hali tu ambayo inanipata. Mimi ni binadamu kama wewe.
Sawa, wewe ni binadamu kama mimi, lakini mbona wewe unakuwa unabadilika? Na ile hali mimi sijaizoea, na ile hali sijawahi kukuona nayo. Kwa hiyo ile siku nilipokuona na ile hali, yani nimeshindwa kuvumilia kabisa yani.
Mimi mwenyewe sijataka kuwa vile. Ni hali tu ambayo imenikuta na kuanza kubadilika.
Sasa Nasra, hali nao kupata mbona sio kawaida? Na siku zote tunaishi wote na ile hali sijawahi kuiona, au ulikuwa unanificha?
Hapana, kuna vitu tu vimeniingia, na pia kama hutojali, tukae chini tuongee.
Sasa hapa tunaongea nini? Yani wewe kwamba unataka uongee nini kuhusu hilo swala yani?
Nina mengi ya kuzungumza na wewe.
Basi sawa, haina shida, lakini mimi umenitisha sana. Yaani siku zote hizi nakaa sina amani kwa sababu yako. Basi sawa, tunaenda hivi au tunaenda hivi?
Ndio. Nimekuita hapa niweze kuambia mimi hali ninayoipitia sio kwamba napenda. Hii hali imesababishwa na dada yangu. Alienda kuchukua dawa kwa mganga. Ile dawa ilipaswa aoge yeye, nikaoga mimi. Hapo ndo masharti yalipovunjika.
Sasa kwa maana dada yako ndo kasababisha matatizo yote uliyokuwa nayo wewe.
Ndiyo,
Na ndio maana mnaambiwa imani za kishirikina hizi muda mwingine sio za kuziendekeza. Kwa sababu kama yeye kaenda kuchukua dawa, umekuja umetumia wewe, umepata madhara kama hayo. Na baada ya hapo mkachukua hatua gani sasa?
mimi naomba unisaidie. Tumeenda kwa mganga, tumepewa masharti, tunatafute mkojo wa samaki na mkojo wa mama mjamzito ni siku 2. Dadangu hawezi kufanya hivyo, naomba utusaidie.
Sasa umeona masharti jinsi yalivyokuwa magumu. Wewe fikiria mkojo wa samaki tunaupata wapi? Huo mkojo wa mama mjamzito mwenye mimba yenye siku 2 tunapata wapi? Lakini kwa kuwa ni tatizo, basi we tulia. Mimi nitalipambania hilo swala, nitakachofanikisha hicho hicho. Kama ni mkojo wa samaki ukifanikisha tutapeleka kwa mganga. Kama ni mkojo wa mama mjamzito mwenye mimba yenye siku 2 tutapeleka kwa mganga. Kwa hiyo usijali.
Sawa.
Basi limeisha hilo.
Ehe, mwana.
Karibu ndugu yangu.
Ah, asante.
Maana leo nimeamua kuja kunitembelea.
Wewe si utembelee wenzako, yani umekaa hapa hapa kimya.
Hamna bwana, unajua pilika pilika za hapa na pale. Maana nikiwa nyumbani nitakula nini? Hata hivyo kunikuta tu hapa ni bahati.
Ila sema mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilisafiri.
Ndio maana umenenepa. Hey, ulompata simuache.
Wapi? Ila ndugu yangu, kwani huku kuna mauzauza gani?
Mauzo?
Maana hapo wakati natoka hivi nyumbani hapo mtamu Mdudu mkubwa.
We. Nyoka gani?
Ndio nashangaa. Sasa huyu nyoka huyu mkubwa vile na huku hakuna poli, anatoka wapi?
Mimi nafikiri mawazo yako tu hayo. Kwa sababu ukiangalia tu mji ulivyojengeka hivi, huyu nyoka mkubwa anaishi wapi?
Mwenyewe ndio nimeshangaa. Huyu nyoka mkubwa vile anaishi wapi huko na hakuna hata poli? Nilipomwona nimeshtuka, yani bado nusu yani nitaka nirudi nyuma, hata nitaka nisije.
Mimi sifikiri kama inaweza ikawa kweli. Maana mimi sijawahi kumuona.
Basi mimi nimemuona.
Na kama ningemuona, sini kingetokea. Maana nilivyokuwa na nyoka, yani hatufanani, hatumechi, yani niko vitu mbali mbali. Nahisi ningezimia.
Mwenyewe niliogopa.
Lakini unajua huu mji mkubwa na huu mkoa, kila kabila lipo hapa. Na kila mtu anapotoka kwenye mkoa wake huko anakuja makorokoro yake hapa. Inawezekana ikawa ni kweli umemuona. Hivyo basi kipenzi changu, ulichokiona, yaani ukiache hapo hapo. Usije ukaanza kuhadisia hadisia, si nyoka, si nini, si nini, yatakukuta mazito mwana. Liache kama lilivyo.
Mimi hata sina shida naye.
Haya, tuachane na hayo. Vipi nikupatie kinywaji gani? Soda, maji au juisi?
Mimi hata sinywi kitu chochote kile.
Sheria ya nyumba hii, unataka uchague vitu vitatu. Hata maji.
Mimi nimekuja tu kukuona mara moja. Mimi naenda hapo juu mara moja.
Sheria ya nyumba hii, huyu anataka hata maji.
Hebu achana naye. Nitakunywa hata siku nyingine.
Aya, ngoja nikutoe.
Haya.